Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Kabichi ni moja kati ya mboga za majani zinazotumiwa sana kama chakula. Licha ya kuwa na ladha yake nzuri, ukila kabichi ina wingi wa virutubisho ambavyo ni muhimu kwa afya ya binadamu. Kabichi ina wingi wa nyuzi lishe ambazo husaidia kuimarisha afya ya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, husaidia kuimarisha kinga ya mwili kupambana na magonjwa mbalimbali. Pia kabichi, tafiti zimeonyesha kuwa na uwezo mkubwa wa kuponya vidonda, uvimbe na malengelenge. Kabichi ni moja ya tiba asili ambayo unaweza kuitumia kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kabichi ina vitamini C na viondoa sumu kwa wingi, hivyo husaidia kukulinda na kutibu maambukizi ya bakteria wa H. Pylori, bakteria ambaye ni kisababishi kikubwa cha vidonda vya tumbo kwa wengi. Tafiti mbalimbali zilizofanywa kwa wanyama zilionyesha kuwa juisi ya kabichi ina uwezo wa kukinga na kutibu vidonda sehemu mbalimbali katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula pamoja na vidonda vya tumbo. Kwa binadamu, tafiti zilionyesha pia kunywa juisi ya kabichi ambayo haijapikwa kila siku kunasaidia kuponya vidonda vya tumbo. Katika utafiti mmoja, watu 13 ambao walikuwa wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo walipewa lita 1 ya juisi ya kabichi kwa siku. Baada ya siku 7 mpaka 10 watu hao walipona vidonda. Katika utafiti mwingine uliofanywa kwa watu 100 waliotumia dawa za hospitali lakini hawakupona, walipewa lita 1 ya juisi ya kabichi kwa siku. Asilimia 81 ya watu hao hawakuhisi tena dalili za vidonda vya tumbo ndani ya wiki moja ya matibabu. Njia nzuri ya kutumia kabichi ni kuisaga kabichi ikiwa mbichi na kutengeneza juisi yake. Kunywa angalau lita 1 ya juisi hiyo kwa siku. Unaweza kunywa asubuhi na kuimalizia nusu nyingine jioni. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.